Wapenzi watazamaji wa Saba Saba na PPR, leo tarehe 6 kabla ya kilele, kesho tarehe 7, banda la NIDA limepata bahati ya kutembelewa na ugeni mzito, waziri wetu kijana shupavu mchapakazi wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Katambi.
Asante sana.
Kwa vile umeona watu walivyo wengi banda la NIDA na kesho ndio kilele, sema neno moja tu, watu kesho waje banda la NIDA kwenye vitambulisho vyao.
Ndio. Ndio.
Basi neno moja tu, roho zetu zipone.
Ndio. Aha.
Karibu.
Asante. Kwanza nikushukuru kaka yangu Pascal Mayalla, mwandishi mkongwe na mbobevu. Leo nimepata fursa hii ya kutembelea kwenye banda letu la NIDA ambapo shughuli za utambuzi na usajili wa watu ili kuweza kupatiwa vitambulisho vyao vya utaifa linafanyika. Katika zoezi hili unaweza kuona ndugu yangu Mayalla, kuna mitambo na vifaa vya kisasa viko katika teknolojia ya hali ya juu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanikiwa kutuletea mashine za kisasa sana. Unaona kuanzia utambuzi, ukienda kwenye deski la immigration kwa maana uhamiaji pale, kwenda kuangalia kama sifa unazo na vigezo vya kuwa Mtanzania, na hatua nyingine unaenda kwenye deski ambazo zinafuata. Lakini jambo jingine kubwa na la kusisitiza, Watanzania wajitokeze kwenda kujisajili ili wapate vitambulisho vyao. Jamii namba hii ni muhimu kuwa nayo, ni sehemu mojawapo ya kuwasaidia kupata huduma mbalimbali zinazotolewa na serikali kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia huduma za utambuzi ni muhimu sana kuwa nacho kwa sababu ni hatua mojawapo ya kukupeleka kwenda kupata huduma nyingine muhimu ikiwemo za elimu, huduma za kiuchumi, huduma za usafiri, huduma za afya na hata wakati mwingine transaction za kibiashara. Ni muhimu sana kuweza kuwa na kitambulisho chako cha hiki cha NIN number kwa maana ya jamii namba ambayo ni identity yako inayokusaidia kuweza kutambulika. Lakini nisisitize pia ndugu yangu Mayalla pamoja na Watanzania wanaonisikiliza, lakini wale ambao wameweza kufika hapa, nikupongeze sana mkurugenzi mkuu kwa sababu utaratibu ulioutumia kwa mashine hii, unaona mashine hii inakueleza hapa ofisi ya uhamiaji, kama jambo lako liko unaenda, kama jambo lako lipo kurejesha kitambulisho, lakini pia kama una huduma nyinginezo unabonyeza kuangalia namba ya kitambulisho, alama za vidole au picha au marekebisho ya taarifa. Kwa hiyo taarifa hizi zote zipo na unabonyeza tu huduma unayoitaka, alafu mashine inakujibu kama jinsi ambavyo unataka. Kwa hiyo unapewa risiti yako kama hivi hapa ili uende kwenye deski husika. Kwa hiyo ni mambo ya teknolojia ya kisasa. Hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia kumpongeza mkurugenzi mkuu pamoja na watumishi wote katika ngazi zote kwa utaalamu wa kiteknolojia na kuongeza kasi ya kuwahudumia wananchi. Hii ni moja ya kasi ambayo inafika kama mtu umefika Pascal Mayalla na umetangulia umewakuta wengine, basi wewe unapewa namba ili uende ukapange kwenye deski husika, eneo lenye huduma mahususi, unahudumiwa na unawahi nyumbani. Kwa hiyo hii fursa nitoe rai, na kwa sababu ndio waziri mwenye dhamana, niwahamasishe wananchi waendelee kutumia huduma za taasisi yetu hii maalum ya NIDA, na watumishi wake wako tayari kuweza kuwahudumia.